Au ukasababisha familia yako yote nzima ikatembea kwenye laana ile pasipo kujijua.
Unataka kuniambia wewe matajiri wa Mbeya hapa, lakini Mbeya hamna huo uchawi.
Yaani ni wengi tu sana, ni wengi sana.
Eh? Wengi sana
Wengi. Kwa maana kila wakati wale wao lazima waende kwenye matambiko
huko.
huko kwao.
Wewe ukagoma kwenda kwenye faini.
Nikagoma kabisa, nikasema mimi bwana nini kufanya.
Nimeona vimekimbia vyenyewe.
Kwa Mungu ndiye Mungu ana nguvu sana. Kwa hiyo najua nitakuwa salama tu.
Na wewe unaenda kufungua duka kesho. Unatangulia kuuza kwanza usiku wa leo. Wewe unaenda kufungua duka kesho, unatangulia kwanza kuuza usiku wa leo. Malaika ataenda kusafisha eneo lako la biashara, ataenda kuleta wateja, ataenda kuleta wateja. Haleluya, haleluya! Kwa sababu tunaye Mungu, tukitamka anafanya. Haleluya, glory, haleluya. Nenda kaka, nenda kaka. Wanakwambia alileta furushi liko hivi. Yuko yule mwingine tunataka kuchoma naye huko huko mahali fulani pale hivi. Ile ndio tulichoma. Ilikuwa tani 4 hivi. Tani 4. Tani 4. Tulikuwa ngapi? Tulikuwa ngapi? Nyosha mkono ndio. Alikuwa Anso na nani mwingine? Isaac na nani? Tulikuwa kama wanne watano hivi. Alishika kamera alikuwa nani? Eh? Arnold. Kweli? Arnold. Arnold yuko? Hayupo. Tulikwenda tukaambiwa hiki ndicho chumba cha dawa. Baada ya kuchoma aliitwa na Mamwene na wachifu, wakaambiwa lazima umshtaki Mpanji.